Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Kisa cha kweli. Shekhe Juma na watoto yatima. Ndani ya mji wa Singida wenye utulivu aliishi Shekhe Juma Hassan Mpondo, mtu maarufu kwa hekima na ukarimu. Siku moja mlango wa Shekhe Juma uligongwa na watoto wawili, msichana mdogo na mdogo wake wa kiume. Walikuwa wamechoka, sura zao zilionyesha huzuni iliyofichwa na heshima. Mtoto wa kike alijikakamua na kusema kwa sauti ya upole, "Shekhe, sisi ni watoto yatima. Mama yetu ni mgonjwa na tumekuwa hatujala kwa kushiba siku ya pili leo. Ametutuma tuje kuomba msaada." Shekhe Juma alimtizama msichana huyo kwa macho ya huruma bila kuuliza maswali mengine. Aliwaingiza ndani, akawafungashia chakula, mchele, sukari, unga na sabuni. Kwa bashasha kutoka moyoni akawaaga na dua. Siku chache baadaye watoto hao walirudi tena wakiwa na shida ile ile. Shekhe Juma hakuwakatisha tamaa, akawapa tena msaada. Hili likawa jambo la mara kwa mara. Hali hiyo ilianza kumtia mashaka mke wa shekhe. Alijiuliza kimoyomoyo, mbona hawa watoto wanarudi mara kwa mara? Kuna uhusiano gani? Labda shekhe ana familia ya siri? Kwa tahadhari, mke wa shekhe aliamua kuwafuatilia watoto hao kwa mbali. Hatimaye alifika kwenye kibanda cha udongo kilichoegemea ukutani kwa kuni. Alibisha hodi. Ndani alikuta mama mgonjwa amelala. Alipomtazama yule mama kwa makini, ghafla aliganda. Subhanallah, kumbe huyu ni rafiki yangu wa zamani. Kumbe huyo ni rafiki yake wa zamani aliyesoma naye darasa la saba shule ya msingi, aliyesoma naye shule ya msingi. Mke wa shekhe hakuweza kuzuia machozi. "Nilikupoteza kabisa, kumbe ni wewe," alilia kwa huzuni. Mama yule mgonjwa alieleza kwa uchungu jinsi alivyofiwa na mumewe, akashindwa kujikimu na maradhi akamweka ndani. "Nilimkumbuka Shekhe Juma, nilijua ni mtu wa Mungu. Niliwatuma watoto wangu kwake." Mke wa shekhe alirudi nyumbani kwa haraka, alimweleza yote Shekhe Juma. Bila kusita, walifungasha vyakula vingi zaidi, mavazi, sabuni na pesa kidogo. Walifunga safari pamoja hadi kwa mama yule mgonjwa. Wakamuombea, wakampatia msaada na wakaahidi kuendelea kumsaidia hadi apone na mengineyo zaidi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.